Fahamu jamii hii ya wanawake wanaovaa kiume, wananyoa kiume na hata kuitwa majina ya kiume, wanaapa kuto kujihusisha kamwe na mapenzi katika maisha yao yote. Wanachukuliwa na kwenda kuishi mbali milimani peke yao, kazi yao ni kusali tu. Na huyu unayemwona pia ni mwanamke. Wanafahamika kama BalkanSwor Virgin au kwa lugha iliyozoeleka nchini humo wanaitwa Burnesha. Ni wanawake wanaoapa kuachana kabisa na uchafu wa kimapenzi, kutojihusisha na mapenzi kabisa, na hatimaye wanaanza kuishi kiume kama vile kunyoa kiume, kuvaa kiume, kuitwa majina ya kiume na hata kuwa na tabia zote za kiume. Kasoro maumbile tu ndo ambayo yamenyimwa, wanabaki na maumbile ya kike. Inaelezwa kwamba baada tu ya kiapo hicho kinachohusisha imani ya dini ya Kikristo hupelekwa kuishi vijijini, milimani, mbali sana kusikofikiwa kiurahisi na watu. Utamaduni huu haupo Albania peke yake, upo pia katika nchi za Kosovo, Montenegro, Balkan na Bosnia, bila kusahau Serbia pamoja na Macedonia pamoja na Croatia. Wanawake hawa wanakuwa na fadhila ya unyenyekevu sana, ambayo ni moja kati ya fadhila saba za dini yao ya Kikristo. Hukubali kuacha tabia yoyote ya kimapenzi ama uhusiano. Utamaduni huu wa aina yake ulikuwepo tangu karne ya 15, ulianzishwa na Leki Dukagjini katika miaka ya 1400 huko, aliyekuwa ni mmoja wa wanafamilia katika familia takatifu za Kikristo nchini humo. Na familia hizi ndizo zilizokuwa zikipigania na kuongoza Ukristo wakati wa utawala wa Ottoman Empire. Zilikuwa zikijiita familia takatifu. Licha ya kwamba utamaduni huu ulianzishwa na wapigania dini yao zaidi ya miaka 500 iliyoweza kupita, lakini mpaka leo hii wapo mabikira wanaoapa na kuwa tayari kuishi maisha yao ya kiume wakiwa peke yao huko milimani. Hubadilisha hata majina yao na kuwa ya kiume. Huapa kutokuwa na ndoa milele katika maisha yao. Just imagine, kama ni wewe unaweza kukubaliana kabisa kuto kujihusisha na mahusiano ama haupo tayari kuwa na ndoa? Mimi na wewe hatufahamu, ni swali ambalo nakuachia. Tafadhali dondosha comment chini ya video hii ili kesho na kesho kutwa tuendelee kuwa pamoja. Na hii ni Simulizi na Maajabu. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kuendelea kupata simulizi na maajabu mbalimbali ambayo kila siku nitakujuza. Na hii ni Simulizi na Maajabu.